Bwana asifiwe mtu wa Mungu. Leo hapa nyumbani FPCT Shalom Temple, leo tarehe 31 mwezi wa 8, ikiwa ni wiki ya Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa 8, kuelekea katika kongamano kubwa la kitaifa, kongamano la wanawake itakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 9 hapa nyumbani FPCT Shalom Temple. Na hapa nipo na wamama ambao pia wamejiandaa kwa siku hiyo ya kongamano la wanawake. Tunaweza tukasikia tukapata mawili matatu kutoka kwao, tujue nini wamejiandaa na wanataka kufanya nini kwa ajili ya siku hiyo ya Bwana asifiwe mama.
Amina Bwana.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Jumapili ya leo umeionaje?
Nzuri.
Tunaelekea katika kongamano la wamama ambayo itafanyika hapa nyumbani. Umejiandaaje mama?
Nimejiandaa kwa ajili ya kupokea.
Kupokea. Utapokea nini mama siku hiyo?
Nitapokea neno.
Utapokea neno. Amina. Nipo na mama hapa amesema tarehe 9 mwezi wa 9 atapokea neno. Tupate tena mwingine ili tuweze kupata kitu ambacho ni kizuri sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Kuelekea tarehe 9 mwezi wa 9 katika kongamano la wamama, umejiandaaje katika siku hiyo?
Yaani nimejiandaa vizuri, niko vizuri ndani ya Yesu.
Amina, Mungu akubariki. Amejiandaa ndani ya Yesu. Tuendelee kupata mawili. Nipo hapa na dada zangu ambao pia ni wamama. Bwana asifiwe dada.
Amina, habari ya uzima?
Amina, Bwana asifiwe dada.
Amina.
Kuelekea tarehe 9 mwezi wa 9 katika kongamano la wamama kitaifa, mmejiandaaje? Naona mna furaha za sijui.
Vizuri, tumejiandaa vizuri sana na kongamano la wamama, usijali.
Amina. Ambao watamisi watakuwa wamekosa nini?
Kwa kweli watakuwa wamepungukiwa vingi.
Wow. Dada, ambao watakuwa wamekosa siku hiyo katika kongamano la wamama watakuwa wamekosa nini?
Watakosa vitu vingi, na wasihi tu wasikose, wajitahidi waje.
Amina. Ni tarehe 9 mwezi wa 9, kongamano la kitaifa la wamama hapa nyumbani FPCT Shalom Temple. Ukikosa wewe mama, utakuwa umekosa vingi ndani ya Yesu. Ungana na sisi na uendelee kutufuatilia. Mimi na wewe tunaijenga Shalom. Nipo hapa na mama ambaye ni mama mzee pia katika kanisa letu la hapa Shalom, lakini pia ndiye atakayekuwepo siku ya kongamano la wamama. Unaweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Karibu uweze kusikia, lakini pia uweze kuelewa mwanamke ni nani. Bwana asifiwe mama.
Amina.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Ukiwa mmoja wa mama na lakini pia mama mzee wa kanisa, umejiandaaje na siku hiyo ya kongamano?
Tunajiandaa kwa maombi, tunaomba Mungu, tunafanya maandalizi ya moyo kwa maombi ili kusudi siku ya kongamano ikifika tukute tukiwa tayari kwa habari ya kusikiza neno la Mungu. Kama jinsi ambavyo Samueli alisema, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tuko tayari kusikia mafundisho, kujifunza na kuyatendea kazi mafundisho tutakayofundishwa.
Amina. Mama, mwanamke ni nani katika dunia ya sasa?
Mwanamke ameumbwa na Mungu kwa kusudi la kusaidia. Kwa hiyo mwanamke mahali popote alipo huwa ana wajibu wa kusaidia, na hususan anapokuwa ameolewa lazima awe mtu wa kumsaidia mume aliyeolewa naye kulingana na maono aliyo nayo mume wake, ayasaidie ili kusudi kuyafikisha na kuyafanya kuwa halisi maono yale.
Amina. Mama, leo wewe ni mama mzee wa kanisa hapa FPCT Shalom. Mwanamke ana nafasi gani katika kanisa?
Mwanamke katika kanisa ana wajibu wa utumishi, na utumishi ule anaofanya mwanamke ni wa kulea, kulinda na kutunza kanisa la Mungu na kusimamia kazi ya Mungu.
Amina mama, na unawaambia nini wamama ambao watakosa siku hiyo kufika katika kongamano hili la wamama? Ni kitu gani kikubwa ambacho unaona kwamba watakikosa katika maisha yao ya kila siku, lakini pia katika nafasi zao kwa ume zao, kanisani, katika familia, lakini pia hata kwa dunia kiujumla? Karibu mama.
Kwanza kabisa ninaomba wasikose, kwa sababu mahali tunapokuwa tumekusanyika Mungu anakuwepo katikati yetu kwa kusudi maalum kulingana na nyakati tulizonazo. Lakini kama mwanamke atakosa, atakuwa amekosa kitu cha thamani sana ambacho kingemuinua na kumpeleka katika habari ya kubadilisha historia ya familia yake.
Amina. Katika kuijenga Shalom, mimi na tunaijenga Shalom, mwanamke anaijengaje Shalom?
Mwanamke anaijenga Shalom kwa maombi, kwa kutoa michango na kusaidia maendeleo ya kanisa kwa ujumla.
Amina, waambie wanaokuangalia kwamba waweze kufika katika kongamano letu la wanawake hapa nyumbani FPCT Shalom Temple.
Asante kwa nafasi hii. Ninaomba mwanamke popote ulipo, utakaposikia na kuona sauti hii, ninakualika katika kongamano hili uwepo, na Mungu atakuwepo katikati yetu kutuhudumia na kutusaidia, kututia nguvu za kuendelea mbele katika nyakati hizi tulizonazo.
Amina mama, uwe na Jumapili njema, lakini pia uwe na maandalizi mema katika kuanza kongamano la wanawake.
Amina, na kwako pia.
Nilikuwa hapa na mama mzee wa hapa nyumbani FPCT Shalom Temple. Naamini umeweza kupata mawili matatu na namna gani ambavyo umeweza kujiandaa katika kongamano la wanawake itakalofanyika tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 hapa hapa nyumbani FPCT Shalom Temple. Wewe mwanamke utakaposikia na naamini unaweza kuhudhuria hapa nyumbani kwetu ili uweze kupata mafundisho mengi, uweze kuimanage familia yako, uweze kupata mambo mazuri ya kuweza kutengeneza huduma, lakini pia kunyanyua kanisa lako, kunyanyua familia yako, kunyanyua na taifa lako. Mimi na wewe tunaijenga Shalom. Usikose katika tarehe 9 mwezi wa 9, wewe mwanamke hapa nyumbani FPCT Shalom Temple. Nikutakie Jumapili njema na maandalizi mema ya kongamano.